Siku zote usiwahi kusema umewahi kuona kila kitu duniani, lakini katika utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuhakikishia hujaona kila kitu. Na kwa kulithibitisha hilo na kusogezea simulizi ama historia kutoka kijiji cha mbali cha Kedungkandang, Indonesia, ambapo na kukutanisha na familia ambayo imekuwa ikikabiliana na hali ya kipekee na ya nadra ya kiafya ambayo imewaacha wataalam wa matibabu wakishangaa na jamii kubaki midomo wazi. Hii ni familia ya Manurung inayoongozwa na Syarif Ali pamoja na Surya Manurung. Imekuwa ikikabiliwa na ugonjwa wa kipekee na wenye kuhuzunisha sana hadi umefananishwa na hadithi za kubuni. Makala haya yanaangazia ugonjwa huo usioelezeka, athari ambayo imekuwa nao kama familia na jitihada zinaendelea za kuelewa na kudhibiti hali hiyo. Hali inayoathiri familia ya Manurung inatambuliwa kama Treacher Collins Syndrome, unaotambuliwa kama ugonjwa wa adimu wa kimaumbile unaojidhihirisha katika ulemavu wa uso na matatizo mengine ya kiafya. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kurithi, ambapo katika familia hii ya Manurung yenye jumla ya watoto watano, ambapo kati yao wa kiume ni mmoja na wanawake ni wanne, ni mtoto mmoja pekee ndiyo amenusurika kuzaliwa na ugonjwa huo wa ajabu unaosababisha fizi kukua kwa kasi, lakini uso kutokuwa na hali ya kawaida ya kibinadamu, huku macho nayo yakiwa na ulemavu. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ugonjwa huu ni wa kurithi. Familia hii, watoto hawa wanne kati ya watano wamerithi ugonjwa huu ama tatizo hili kutoka kwa baba yao ambaye naye alizaliwa akiwa na ugonjwa huo, huku mama yao akiwa ni binadamu wa kawaida. Tafiti zinaonyesha katika watu bilioni 7 duniani kote ni watu 25 pekee ndio huzaliwa na ugonjwa huu, na kati ya hao watu 25, watu watano wanapatikana nchini Indonesia, na mmoja katika watu hao 25 anapatikana nchini Brazil akijulikana kwa jina la Kawana. Familia hii ina hali ya maumbile ambayo haijatambuliwa na wataalamu wa afya, ambayo husababisha sura kubadilika kwa wakati na kuwa na mwonekano wa ajabu tofauti na umri wao, jambo lilowafanya watoto hawa mara nyingi kupitia changamoto nyingi, hasa wakienda shuleni, kwa maana watoto wenzao ama vijana wenzao huwachokoza kutokana na mwonekano wao wa kitofauti, na wengine kwenda mbali zaidi kuwaita zimwi. Anwar ni mtoto wa kwanza wa familia ambaye naye ni mmoja kati ya watoto wanne walioathirika na ugonjwa huo, ambapo mara baada ya baba yake kufariki, yeye alichukua jukumu la kulea familia pamoja na kuwahudumia dada zake wanne pamoja na mama yao. Alipozaliwa, uso wa Anwar ulianza kubadilika na hasa taya zake hazikuwa na maendeleo mazuri kama ya mtoto wa kawaida na kusababisha ugumu wa kupumua na kulisha. Kadiri alivyokuwa anakuwa, masikio na macho yake pia ilianza kuwa na ulemavu, jambo lililoongeza changamoto za maisha yake. Lakini sasa hivi amekuwa na amekuwa kijana, huku bado hali ya uso wake ikiwa kama ambavyo anaonekana, lakini kama wahenga wanavyosema, kila mtu ana mtu wake. Anwar sasa hivi ni baba wa familia, kwa maana ya ameoa mwanamke ambaye hana dalili wala vinasaba vya ugonjwa kama wa kwake. Na familia hii ya Manurung imekuwa ama imejizolea umaarufu mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hadi sasa katika ukurasa wao wa YouTube wana zaidi ya wafuasi 700,000, huku katika mtandao wao wa TikTok wakiwa na zaidi ya wafuasi milioni 3. Hiyo ndo simulizi fupi ya familia ya Surya Manurung inayopatikana huko nchini Indonesia, ikiwa na ugonjwa wa ajabu ambapo ni nadra kuona katika jamii ama watu mbalimbali, kwa maana ni watu 25 tu kati ya watu bilioni 7 ndio huathirika na ugonjwa huo duniani kote, na watano katika hao kama nilivyokujuza hapo awali wanatokea nchini Indonesia.
Hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia. Usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainab Mtima.